Bana, karibu tuianze tamthilia yetu mpya ya Beautiful Revenge. Hii tamthilia yetu bana inamhusu bidada aitwaye Gigi ambaye anapenda masuala ya umisi, huku akipata sapoti kubwa kutoka kwa mama yake mzazi. Siku moja katika kijiji chao Gigi alipata kushiriki katika mashindano ya umisi, ambako katika mashindano ya umisi bana Gigi alikuwa anaonekana kama mwanamke ambaye hawezi kushinda wala hawezi kwenda kokote. Kwa bahati nzuri bana Gigi ni mwanamke ambaye hanaga aibu, alikuwa akipata sapoti kubwa sana kutoka kwa mama yake. Akasema hii inaitwa Gigi Robles na miaka 22. Akaambiwa safi kabisa kwa kujitambulisha. Kwa hiyo Gigi akakaa pembeni pale kama wamisi wenzake walivyokuwa wamejiweka. Wakaenda raundi ya pili ambako alitekwaje na mavazi ya kuogelea. Kwa bahati nzuri katika ile mavazi bana Gigi alipata kuingia tano bora. Walioingia tano bora wakapewa wasaa wa kusema ni nini wanachokitamani kuongea mbele ya hadhira na kwa nini wanafurahia kuingia katika tano bora. Sasa Gigi akapata ile wasaa na akisema kwamba hivi anatamani au anaamini kwamba ataenda kushinda hili pambano kwa sababu anaamini akishinda baba yake ataweza kumuona. Sasa huku akisema maneno yale yote, Gigi alikuwa anatukumbusha mwaka 2008 ambapo siku moja bana alikuwa na baba yake alikuwa anaweka masuala vizuri ya umeme. Baba yake akamwambia, mwanangu nataka kuwa nani? Anambia mimi nataka kuwa Miss. Anambia oh, mwanangu unaongea sana, utaonyesha kipaji gani? Anambia hivi anaonyesha kipaji cha kuchora, huku akamwonyesha babake shela ambalo lilikuwa amelichora. Sasa baba mtu na mama mtu alikuwa hawajawahi kuwa mahusiano mazuri kabisa, ambako Gigi alikuwa anafahamu hayo yote. Siku moja babake na Gigi ambaye tunajua yake alifuatwa kwenye karakana yake na mwanamke wake au mamake na Gigi. Sasa katika ule ugomvi sasa inaonekana bana babake na Gigi amepata kumpenda mwanamke mwingine. Sasa yule mwanamke mwingine anaanza kumtolea shit mama yake na Gigi, anaanza kumtolea maneno makali, huku babake na Gigi mzeji wake akamwambia mimi na wewe tumemalizana. Baada ya pale kutolea maneno makali, sasa babake na Gigi arudi nyumbani akamwambia mwanangu Gigi, nakuomba uniruhusu nikapambane. Naenda kupambana haya maisha yote kwa ajili yako. Nakuomba unihesabie mpaka 9 na uzunguke kunitafuta. Kweli bana Gigi akaanza kuhesabu hesabu hesabu, anageuka nyuma baba yake amuone. Mama akamwambia mwanangu, achana baba yako pumbavu, ajielewe tafadhali, nakuomba usijilaumu. Haya yote sio makosa yangu. Sasa Gigi anatukumbusha miaka sasa hivi akisema kwamba anafanya hivyo yote na anatamani kushinda kwa sababu mama yake anataka afikishe mbali, anataka pia baba yake amuone. Sasa matusi ambayo Gigi alikuwa anapewa yalimkwaza sana mama yake mzazi na kiasi kwamba akaanza kuwashambulia wale washereheshaji, ambapo ilimfanya Gigi atolewe katika mashindano. Hasa mama yake na Gigi anamwambia mwanangu, nafanya hivi kwa sababu nataka uwe na furaha. Ila Gigi anamwambia mama, haipaswi kuwa na hasira muda wote, lakini naamini ipo siku moja babangu ataniona na atarudi nyumbani akiwa na amani na furaha tena. Sasa usiku wake ulivyofika, mama amelala, mama yake na Gigi. Sasa Gigi mwenyewe alikuwa akitazama ile show nzima ambayo ilikuwa inarushwa live mtandaoni. Sasa katika ule kutazama akapata kumuona huyu jamaa mmoja aitwa Jared. Sasa Jared naye bwana ana kikundi chake cha wamisi masuala ya fashion show. Sasa bwana mkubwa Jared alikuwa ni anapendwa sana bidada Gigi. Asubuhi na mapema Gigi naye mashauzi mengi pale, kujiremba remba pale, kujiona nitavaa hivi nipendeze, nivaa hivi nipendeze, kachukua nguo hii imetoboka, kachukua hichi kake imetoboka, nikaanza kujipiga piga mwenyewe, kujistyle style, mara kataraba kapata hivi kapata hivi. Mwisho wa siku sasa akapata mtoko alikuwa anautaka. Katika ule mtoko alikuwa anautaka, hata anashuka chini, mama anapewa taarifa na mama yake, mwanangu hakuna chochote hapa ndani. Anambia mama, usijali, mimi nitaenda kuchukua kila kitu changu ambacho kinanifaa kunistiri huko nyumbani. Anambia sawa mwanangu. Sasa wakati Gigi ameondoka, mama yake akaja kupewa barua ya kwamba waame hapo kwa sababu walipata kuchukua mkopo kutoka benki. Je, Gigi ataweza kutimiza ndoto zake?